Nyota njema huonekana asubuhi. Yaani hakuna kitu kizuri kama kuendeleza kipawa cha mtoto ama kipaji cha mtoto ambacho umeanza kukiona tangu anapokuwa mdogo, na ukikiendeleza kile as long as yeye mwenyewe anapenda na unaona kabisa kama ni mtoto mdogo lakini anakuwa anafanya vitu vya wonders tofauti kabisa ama kinyume na umri wake. Unajua umri wa mtu pia unasaidia katika ukuaji na upana wa akili. Sasa kama unapomuona mtu mdogo, mtoto ni mdogo alafu anafanya vitu vikubwa zaidi ya umri wake, iko ndo kinaitwa kipawa, I mean kipaji. Kumradhi, kipaji. I mean ni inner natural ability ambayo iko ndani ya mtu, hajafundishwa, yani ana uwezo tu wa kufanya mambo mengi sana tofauti na vile ambavyo mtu kaingia darasani amefundishwa na mambo mengine kama, yani inakuwa tu ni ule uwezo wa ndani ambao mtu anakuwa amezaliwa nao. Hii imeonekana kwa Charles Mathias, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 ambaye ameanza chekechea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa tatu. Kama umeanza mwezi wa kwanza, ina maana sasa hivi ana miezi miwili tangu aanze kusoma, lakini ameonekana ni mtoto wa maajabu sana kwa kuwa na kipaji cha kuweza kuhesabu bila hata kutumia calculator wala four figure. Yaani anaweza mahesabu automatically tu, na ni kitu ambacho anakipenda, kwa sababu nimejaribu kusikiliza hata baadhi ya mahojiano yake, anasema anapenda sana mahesabu, lakini pia anapenda kuwa mwalimu. Sasa niko hapa kukushirikisha mambo mengi sana kuhusiana na huyu mtoto, lakini pia je, serikali imezungumziaje kuhusiana na kumsaidia kumwendeleza, kwa sababu mtoto ameonekana anaishi katika mazingira magumu sana. Hivyo kama mtoto, ili kuchochea kile alicho nacho, especially kwa upande wa elimu, anatakiwa akae sehemu ambayo itampa ushawishi zaidi wa kusoma. Unaona mazingira ya huyu mtoto, sehemu anayokaa mpaka kufika shule, anakwambia anatumia masaa 2.5. And of course ni parefu, ni nyumbani ni mbali kutoka nyumbani mpaka shuleni. Kwa hiyo hata yeye pia na pia anaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo watu wengi sana baada ya kuliona hili wakaomba serikali kupitia Rais Magufuli basi apate kumsaidia kunyoosha mkono wake ama kutoa neno lake hata kidogo tu juu ya huyu mtoto Charles Mathias ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana sana wa kuweza kuhesabu. Kwa maana ya kwamba mtoto utakapomwekea misingi mizuri sasa hivi, ina maana huko baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa sana, ataweza kuisaidia pia taifa letu na mambo mengine kama hayo. Sasa unafahamu kama ni mfuatiliaji mzuri, hii ni miongoni mwa story ama ni miongoni mwa video ambayo imekuwa ikitrendi sana kumuonyesha huyu mtoto akirekodiwa na mwalimu wake akimuuliza maswali kwamba 1 jumlisha 1, hata mahesabu yale makubwa makubwa ya maelfu mtoto anaweza kujibu bila hata kuchukua kidole na kuanza kuhesabu. Unajua kuna wengine mpaka sasa hivi kuna hesabu ndogo tu zinawachanganya mpaka atumie calculator. Yaani zile za haraka haraka kama 1 jumlisha 1 si ngapi ngapi, lakini ukifika kwenye maelfu huko mtu mpaka achukue calculator na haha kabisa. Lakini huyu mtoto anajua mamia, makumi, maelfu. Unaona? Yaani ni mtoto ambaye kusema kweli ni so wonder, so genius, na bado yuko chekechea, miezi miwili tangu aanze, lakini anaweza mahesabu yote na anasema yeye mwenyewe hajafundishwa. Just imagine. Anyway, mtoto Charles anaishi Morogoro, ni Morogoro vijijini kabisa, ndani ndani, ni mpakani mwa wilaya ya Mvomero na Morogoro vijijini. Anasoma chekechea katika shule ya Nyingwa na amesema kwamba anapenda kuwa mwalimu. Mbali na hapo, baada ya hiyo video kutrend, kila mmoja alikuwa anasema hivi, ni nani ambaye atakayesimama kumshika mkono huyu mtoto? Serikali, lakini pia je, ni nani basi atakayefanya hivyo? Tukamuona Babu Tale naye akasimama kwa upande wake akaposti ile video, na unafahamu Babu Tale ni mbunge wa kule kule Morogoro, hivyo ni kama kwake imekuwa ni bahati. Ashukuriwe huyu mwalimu ambaye ameposti hii video kuweza kumweka amemchukua hii video mtoto kuweza kuiposti, kwa sababu bila yeye kufanya hivyo sidhani kama uwezo wa huyu mtoto ungeonekana, na matokeo yake hata kile alichokuwa nacho kingefinywa, kwa sababu ubora wa shule ndio pia ubora wa shule ama mazingira ambayo unayasoma ndio vile vile inaweza kumpa mtoto chachu ya kuendelea kufanya vizuri, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo kila mmoja amemshukuru Babu Tale kwa kitu ambacho amekifanya. Babu Tale kupitia Instagram yake siku za hivi karibuni aliposti ako ka video clip kalikokuwa anaonyesha mtoto Anaulizwa mahesabu na anajibu bila kutetereka. Hata kama akikosea kidogo anakuwa anashtuka kwamba nimekosea na anarekebisha pale pale. Babu Tale aliandika, mtoto Charles Mathias kutoka kijiji cha Matombo huko Morogoro vijijini, mwenye upeo mkubwa katika mahesabu ameugusa moyo wangu. Mtoto huyu ni hazina inayojiuza, bila shaka hakuna sababu ya kujiuliza kama ataweza kulisaidia taifa letu au la. Kwa kutambua umuhimu huo, nimeguswa mimi binafsi kwa nafasi zangu zote katika jamii, hasa kwa kuwa ni zao kutoka ukanda wa majimbo yetu ya Morogoro vijijini. Nachukua hatua ya kumdhamini masomo yake katika shule ya St. Mary iliyoko mkoani Morogoro. Nimeshaongea na uongozi wa shule ili kuanza hatua za mtoto kuanza masomo. Kwa kuwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameshafungua milango ya kuipa thamani elimu, basi naungana naye kwa vitendo. Mungu ibariki Tanzania. Hashtag malengo, hashtag Moro mpya. Kwa hiyo kama kiongozi wa ama kama mbunge wa mkoa huo, na huyo mtoto pia I mean ametoka miongoni mwa vijiji vya ama miongoni mwa majimbo ya huko Morogoro, amesema naye ameguswa. Hivyo anachukua hatua ya kumdhamini mtoto huyo katika shule ya St. Mary iliyoko mkoani Morogoro, yeye binafsi kwa nafasi yake katika jamii, kwa mambo mengine kama hayo. Lakini pia ameshasema, alisema kwamba ameshaongea na uongozi wa shule hiyo. Ina maana mtoto amedhaminiwa na Babu Tale, mbunge wa Morogoro, kwamba atahamishwa kutoka shule ile na kuhamia kwenye shule hiyo nyingine, kwa sababu shule alipokuwa anasoma na inabidi sasa akae boarding kabisa, kwa sababu Morogoro, shule ya Morogoro ilipo na yeye mwenyewe anapoishi, I mean St. Mary Morogoro maeneo ilipo na yeye mwenyewe anapoishi ni umbali kidogo, unafahamu, na yuko chekechea. Hivyo ashukuriwe Mungu, tayari Babu Tale tayari alishajitokeza, lakini watu wanashauku kutaka kusikia Mheshimiwa Rais anasemaje, japokuwa hata Babu Tale kuzungumza kwa upande wake kidogo ni kama ameiwakilisha serikali kwa namna moja ama nyingine, unaona. Kuna comment nyingi sana ambazo watu walikuwa wamemuunga mkono Babu Tale, lakini pia na kupenda moyo wake wa kujitoa kuhusiana na huyo mtoto. Wengine wanajiuliza, light kama asingekuwa mtoto wa huko kwako, je, ungemsaidia ama ni vipi? Bana, au ni kwa kuwa wewe ndo mkuu wa mkoa huko, nataka vile uonekane kwamba unafanya mambo, I mean wewe ni mkuu wa, ni mbunge wa huko Morogoro, unataka ufanye vitu hivyo ili mradi uonekane kwamba hivyo. Unaona, watu wengi walianza kuzungumza yao, lakini all in all mtoto alitakiwa kusaidiwa, no matter anayemsaidia ni nani. Unaona, kuna Walpa alicomment vi emoji vya kupiga makofi. Zamaradi alisema safi sana baba, hawa nitarejea, aliweka vi emoji vya kushukuru. Kuna huyu Kubwadasa aliweka vi emoji vya kupiga makofi, Aunty Ezekiel emoji za kupiga makofi, Lomodo emoji za kupiga makofi, mwingine tena akapiga makofi. Kuna huyu hapa Dal kiongozi akasema hongera Mheshimiwa Babu Tale. Kuna mwingine akasema wow, safi sana mheshimiwa, Mungu akubariki kwa moyo wako, akamtagi pale Babu Tale. Mwingine akaandika kiongozi. Wengi sana wamepiga makofi. Kupiga makofi mini ni ile hali ya kukubali kile kitu ambacho kimezungumzwa. Mwingine akamwambia safi sana Babu Tale. Mwingine akasema wow great. Kuna mwingine akasema basi Wahaya watasema huyu ni mtoto wao. Huyu ana utani na Wahaya. Unafahamu watoto Wahaya ndo wanapenda sana kujiproud kwamba wao ndo vichwa zaidi. Sasa huyu ni ametoka huko Morogoro kabisa, unaona. Huyu anasema mheshimiwa, muache shule hiyo hiyo ila muboreshe tu kwengine na wapo. I mean, ila muboreshe tu, kuna wengine wapo. Yaani huyu anamshauri mheshimiwa badala ya kumhamisha mtoto shule, amwache tu shule hiyo hiyo ila waboreshe. Huyu akasema Waluguru oye. Huyu anasema huyu anafaa kuwa form 1 kabisa. Chekechea sio level yake. Well, kwa hiyo ndo hivyo bana, kila mmoja amekuwa amempongeza sana Babu Tale kwa kitu ambacho amekifanya. Huyu anasema siwezi kukuhakikishia, lakini thawabu yako Mungu anaijua. Huyu anasema da, huyu mtoto hata mimi alinigusa mno, Mungu akuongoze kiongozi. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo jinsi ilivyo. Huyu anasema Mungu akubariki, hiyo ndio tafsiri sahihi ya kuunga mkono uwezo wa mtoto huyu ambaye angepotea tu. Huyu anasema kiongozi bora anajali wananchi wake, hongera sana King Father. So unaona baada ya mwalimu kufanya hiko kitu kikaonekana, watu wameona na wameamua kumsaidia, especially huyu kiongozi ama mheshimiwa wa huko Morogoro. Naamini kuna wengi sana ambao wako kwenye mazingira magumu ama wanaishi kwenye mazingira magumu, Lakini yani wana vipaji, unaona kama hivi, yani kuna zile talent ambazo wanazo since walivyozaliwa, wanashindwa kuziendeleza kutokana na ugumu wa maisha kwa namna moja ama nyingine. Na ukimwangalia mtoto Charles kweli kabisa, hata nilivyoangalia interview sehemu anayoishi, mazingira ya wazazi wake, unaona kabisa yeye ni mtoto wa 4 na wako watano kama sikosei, I mean wako 6 kama sikosei. Anasema kwamba ana kaka yake na dada yake, kuna watatu waliomtangulia, alafu anakuja yeye afa na ndugu zake wawili. So you can see maisha ya vijijini watu wanakuwa wana hivyo, wanazaa sana, alafu ndo hivyo bila kuangalia uwezo unakuwaje. Lakini naamini katika familia huyu ndiye anaweza kuikomboa familia yake, unaona. Watu wengi sana wamecomment kwamba wameomba rais basi na yeye aone. Huyu hapa akasema huyu mtoto akipata mdhamini akasoma shule za international tutapata inventor katika kuendeleza viwanda. Na ni kweli basi ameshapata mdhamini na atasoma St. Mary's. Huyu hapa anasema huyu mwingine akacomment akasema serikali msaidie huyu mtoto jamani, asomeshwe atimize ndoto zake. Unaona. Mwingine akasema haki, this kid needs some help to make him realize him full potential in life. I can see a mathematician in the making. Na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasema where is Magufuli? This is the next mathematician for years to come in Tanzania. Please hear his cry for a better school in the city. Yani anauliza rais yuko wapi? Huyu ni mwana mahesabu, yani anamuona kabisa mwana mahesabu mkubwa sana wa baadaye Tanzania. Anasema mheshimiwa basi aweze kusikia kilio cha huyu mtoto ampeleke shule nzuri huko mjini. Kwa hiyo watu wengi sana wanaomba sapoti kutoka kwa mheshimiwa rais. Babu Tale ameshasema kwa nafasi yake ameiwakilisha serikali, lakini wanatamani mpaka Magufuli naye aseme kitu, Rais Magufuli. Unajua mtoto pia aliulizwa kwamba unamfahamu rais wa nchi yako ndio anaitwa nani? Akataja Magufuli Pombe. So you can see hata mtoto wa miaka 6 anafahamu kwamba rais wake anaitwa Magufuli Pombe. Ni kipaji cha hali ya juu sana. Hata ukimsikiliza the way anavyojibu maswali hayo, naona kabisa ni mtu ambaye ana upeo mkubwa sana kinyume na umri wake. Yani hailingani kabisa na umri wake wa miaka 6 na kuwa hii na vitu ambavyo anavizungumza na mahesabu hayo ambayo anayafahamu. Anyway, moja kwa moja upate muda wa kudrop comment yako kwa upande wako, nayo na mawazo gani kuhusiana na hii issue, and then tutapita nao. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Je, mtaani kwako wapo watu aina hii? Basi tambua kwamba wanahitaji support kubwa. Usinyamaze kimya, speak loud ili waweze kuonekana, waweze pia kutatuliwa matatizo yao ama kusaidiwa. Anyway, sina la ziada, nikutakie.